Isaac Mwaura amehimiza wakulima eneo la Njoro, kaunti ya Nakuru, kukumbatia kilimo cha pareto kilicho na uwezo wa kuboresha uchumi na maisha ya wakazi. Kwa sasa kilo moja ya pareto inauzwa kati ya shilingi 300 na shilingi 350.
Takriban wanafunzi 450 wa shule ya msingi ya St Veronica Masuno kutoka eneo bunge la Bumula, kaunti ya Bungoma, wamelazimika kusomea chini ya mti baada ya mvua kubwa kunyesha na kuangusha paa za madarasa manne na ukuta wa darasa moja. Kulingana na usimamizi wa shule hiyo, mvua ilionyesha iliharibu miundombinu ya madarasa.
Jengo hili limekaa kwa muda mrefu. Kwa sasa wanafunzi wanasomea chini ya mti, na hatari ya wanafunzi kusomea chini ya mti ni kwamba wakati mmoja hata mtu unaweza waangukia, mvua ikikuja hawana pa kukimbilia. Sasa tunaomba kwamba wahisani wajitokeze wakuje wasaidie shule yetu ya Masuno RC.
Wazazi wa shule hiyo wameomba wahisani na viongozi kuwasaidia katika ujenzi wa madarasa mapya.
Sisi wazazi wa Masuno na watoto wanafunzi wote tuko na machozi, tunalia. Watoto wetu baridi asubuhi wanasomea ndani ya muti. Sasa tunalia machozi, tunahitaji wahisani mweze mkuje kukusaidia.
Nataka kuomba wahisani, awe President Uhuru Kenyatta, Mnani Ruto, awe gavana wetu Lusaka, awe mjumbe wetu mchapakazi Bwana Wamboka na wahisani wote wengine, tafadhali wakuje kwa hii shule watusaidie.
Wakati huo huo, chama cha walimu wakuu wa shule za upili nchini kimeibua wasiwasi kuhusu idadi kubwa ya wanafunzi ambao bado hawajaripoti shuleni kufuatia mkasa wa mafuriko yaliyoshuhudiwa eneo la Mai Mahiu wiki 3 zilizopita. Haya yameibuka wakati wanachama wa chama hicho kutoka kaunti ya Nakuru kuzuru shule 5 zilizoathirika eneo la Mai Mahiu, huku wakitoa msaada wa sare za shule na vifaa vingine vya kusoma kwa wanafunzi walioathirika. Kulingana na mwenyekiti wa chama hicho tawi la Nakuru Kinyanjui Mwangi, mkasa huo umeathiri kiakili wanafunzi na wazazi, akidokeza kuwa wanahitaji usaidizi wa kisaikolojia.
We had come here to support those that were affected, especially the families that could not take their children back to school because their properties were swept away and they lost almost everything. As principals, we came together and decided to support through material and financial. At the same time, we are going to do psychosocial support.
Mwenyekiti wa chama hicho tawi ndogo la Naivasha Apollo Kiiru amesema kuwa wameshirikiana na mashirika mbalimbali katika kuwashauri wanafunzi na wafanyikazi kutoka shule zilizoathirika, huku akipongeza serikali kwa msaada waliotoa kufuatia mkasa huo.
All those schools that were affected, we were guided on how to do the debriefing and psychologically counsel these students. We have departments of guidance and counseling in the various schools. And I also want to thank other agencies that have also been coming to schools, especially this school, and they have really assisted and the students are raring to go.
Aidha, mbunge wa Naivasha Jane Kihara amebaini kuwa baadhi ya wanafunzi walifariki wakati wa mkasa huo na wengine wakipoteza vifaa vya masomo.
There are those ones who are said to have been so traumatized that you can't even remember where your desk was.
Maureen Bosire, Look Up TV.